60 inazungumzia Barnaba na THT, THT na Barnaba, Barnaba na Ruge. Kwa hiyo as you can see, Ruge ana participate kwenye sehemu kubwa sana kwenye hii safari ambayo tunaenda. Kwa hiyo hata kwenye episode ambazo zitakuwa zinaruka kwenye TV zinaelezea maisha yangu since natoka nyumbani kuja kwenye ngazi ya jamii, ngazi ya jamii mpaka kufika THT, mpaka nilipofanya interview ya kwanza THT. Kwa sababu mimi nafanya interview ya kwanza THT nilikataliwa. Lakini mtu aliyenisikia ni Ruge ambaye alisema mwacheni Nice ana kitu ndani yake. Kwa hiyo mimi maybe without Ruge Barnaba asingekuwa hapa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kama tulivyosema, kwa sababu ni exclusive na tuna materials mengi ya kumimpress mtu kuendelea kutuangalia na kutamani kuona hii safari inavyoendelea. Kwa hapa tumefungua roadmap ya kuelekea kwenye kilele, lakini pia kuna documentary ya lisali moja dakika 10 ambayo inazungumzia mambo mengi. Barnaba alivyokutana na THT, Barnaba alivyoanza kusaidiwa na Ruge, Barnaba alivyokataliwa THT na Ruge alivyompokea, kwa nini watu wengine walimkataa Ruge alimuona. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Ruge he was my dad, hakuwa boss tu. Ni mmoja wa watu ambao waliishi kama baba kwenye safari yangu ya maisha ya muziki. Na kwenye engo ya pili ukiniambia kwa nini Clouds au hakuparticipate au kwa nini media nyingine sio tu Clouds, mimi ni artist na kazi yangu ni kusell content, kufanya biashara, na biashara inapofika kwenye swala la kusell au kuuza muziki wangu au tukio langu lolote, sasa hivi dunia imekuwa, kwa hiyo tuna radio au TV ni kama platform zingine ambazo zipo tu, kama unavyoona labda unavyoona YouTube, unavyoona Spotify, unavyoona iTunes. So you can choose kwenye marketing na unataka kupeleka jambo lako kwa muda huu wapi. Yani labda partner wangu kwa sasa hivi nataka awe nani. Haimaanishi kuchagua partner kwenda naye kwenye kukamilisha jambo lako fulani kwamba una ugomvi na media fulani au mtu fulani. Hapana, mimi sina ugomvi na media yoyote, na mimi nathubutu kusema ndio msanii pekee ambaye sina matabaka na media wala artist wala sijai kuwaga na timu. Ndio maana naona mimi kila msanii ni mtu wangu, kila media ni watu wangu, na nasupport kila mtu anayenihitaji kwake mimi anaona na maana na support, na ninamwona na maana kwangu ana support. Kwa hiyo kwenye kuhusu kwa nini haikuwa Clouds, nimeamua tu kuchagua biashara hii kwa sasa hivi kwenda na Wasafi kwa sababu labda nimetaka kujipima kimawazo au kutaka kuangalia namna nyingine ya kufanya kibiashara. Lakini pia kuhusu Ruge, Ruge yupo kwenye maisha ya Barnaba na hakwepeki, ni kama kimvuli tu anatembea naye, kwa sababu story ya Barnaba inaanza kwenye muziki, ilianza na Ruge na THT, na THT tukizungumzia THT ni Ruge. Na kuhusu kwa nini sio Clouds, nimeamua kutafuta media ya Wasafi, ni sehemu ya biashara tu na procedures za kibiashara ambayo mtu yote anaruhusiwa. Ni sana sana unavyoamua kuchonga suti leo kwa Martin Kadinda, kesho unachonga kwa Rich Mitindo, kesho unachonga kwa JM, kesho unachonga kwa mtu yote yule ambaye kama kwa Noeli. Si lazima, ni wewe tu uamuzi wako. Lakini pia kwa ukubwa kwa mwisho Barnaba amekuwa kwenye miaka 18. Kwa hiyo tunakuonesha namna gani Barnaba ameweza kuparticipate na the whole media na hana sifa mbaya na mtu yote. Lakini pia kukua kwangu kwa miaka 18 najivunia sana nidhamu. Mimi sio msanii ambaye nimeweza kuwa kwenye a bad noise. Always nimedumu kwenye good noise because my music is noise already. Kwa I don't believe noise mbaya, naamini noise nzuri kwa sababu my music is noise already. Kwa hiyo nasherehekea miaka 18 ya ukomavu kwenye heshima na nidhamu kwenye muziki, na nasherehekea miaka 18 kwenye kuweza kuparticipate kwenye the whole media station, lakini pia hata permanent relationship communication yangu ni nzuri kwa artist in general, inside and outside, kwa media, serikali, jamii ninayoitumikia. Barnaba amekuwa ni mtu mzuri na kimvuni na ni mfano wa kutosha sana. Kwa hiyo kwenye hilo swali lako nalijibu pia, nasherehekea miaka 18 ya nidhamu kwa media, jamii ninayoitumikia na sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo sina ugomvi na mtu yoyote. Yeah.